Wizara pamoja na mambo mengine tuna jukumu la kuratibu utekelezaji wa afua mbalimbali za kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara kwenye jamii zetu. Na katika kutimiza azma hiyo, wizara inashirikiana na wadau mkiwemo nyewe mlioko hapa kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu kudhibiti vitendo vya ukatili kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu. Na kushiriki kwao ni wapate taarifa sahihi na wajue mnyororo wa huduma zilizopo katika kupata haki ya yule aliyekatiliwa ambaye ni manusura wa ukatili, na huyu ambaye amekatili atendewe haki yake sawa na sheria za nchi yetu. Kama mnavyojua, tamasha la TDF lina lengo la kuunganisha nguvu ya pamoja katika kukemea, kutokomeza na kutoa elimu ya mmomonyoko wa maadili unaopelekea ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Na tamasha hili, narudia tena, linaenda sambamba na kutoa elimu, huduma za kijamii, kuhamasisha mwamko wa jamii, kutambua fursa za kiuchumi na kuzitumia ili kuimarisha uchumi na kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa sababu nyuma ya ukatili fakta kubwa sana ni uchumi. Mtu akiwa hana uchumi, kitu cha kwanza anapata stress tu. Akishapata stress anageuka kuwa mtu mbaya, asiye na huruma na kudhani ameonewa. Anaweza akajikatilie mwenyewe akamkatili mtu mwingine. Ni rahisi sana mtu akiwa hana huo uchumi kuzalisha tatizo lingine, mkawa mnadili na hili hapa, kumbe kuna tatizo nyuma yake. Kwa hiyo lazima tupeleke haya matamasha ili watu wakaona fursa zilizopo kwenye mabenki mbalimbali. Kuna siku huwa wanachukua taarifa za mabenki mbalimbali naweka pale kwenye mtandao wangu Instagram. Watu wakija kusoma wanakuwa hawaelewi. Wengine wananieleza kabisa kwamba sisi tulidhani haya ni mambo ya matajiri huko juu. Yaani haamini kama anapelekewa yeye. Kwa hiyo ili aweze kuamini na kuamini tena kupitia haya matamasha tukimpelekea, anaona kwamba kumbe vinanihusu. Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao umeufanya FAGDI, naomba niwapongeze sana. Zifiukuki.
Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee.
Asanteni sana. Kwa hiyo pia utekelezaji wa tamasha hili, wizara inaunga mkono tamasha hili linaunga mkono juhudi za mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA. Tuna mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa watoto na wanawake, hususan kwenye hili eneo la kuimarisha uchumi wa kaya, ambapo ni sehemu ya mkakati wa tamasha hili. Tamasha hili linaamini kwamba watu wakitoka kiuchumi wakazielewa fursa, tutapunguza matatizo mengi sana. Na tukisha wapunguzia matatizo mengi na wao wakapunguza matatizo mengi, kwa sababu wameamini kwa kusikia na kuona na kupata shuhuda za wenzao walionufaika na huduma za kijamii mbalimbali, basi ni rahisi sana huu mkakati wetu wa kitaifa wa MTAKUWA kufanikiwa. Kwa hiyo na sisi tunalipa uzito mkubwa sana. Aidha, mtakumbuka kuwa tamasha hili la kwetu ambalo limeasisiwa na hawa FAGDI tukishirikiana nao, kauli mbiu ni hii mnayoiimba, Zifiukuki, zijue fursa, imarisha uchumi, kata ukatili, kazi iendelee. Vina uhusiano. Kwa hiyo na sisi tunasema lazima basi hiyo sauti ifike kila mkoa. Tayari Geita kunaandaliwa tamasha lingine kubwa sana, mtalisikia. Nipeleke tu pongezi kwa mkoa wa Geita wa Mheshimiwa Shigela, mkuu wa mkoa, kwa kupokea pamoja na mkuu wake wa wilaya, ili kule nako tukawapelekee waone kwa macho kwamba tamasha sio kucheza cheza tu, kuna ujumbe na kuna huduma ziko mule ndani yake. Ndugu washiriki, mtakumbuka kuwa wizara kwa kushirikiana na wadau, baada ya kufanya tamasha hilo kama nilivyosema, tuliahidi kwamba siku ya leo tuje hapa tupongezane, tufanye tathmini ya hicho kilichofanyika. Figa nairudia tena hiyo tarehe 27 hadi 29, na hali ya hewa ilivyokuwa hivyo sio rafiki. Kwa hiyo tulifanya kazi kama siku mbili tu, tuliweza kufanikisha kuwafikia watu 16,000 au watu 16,000 walifikia hilo tamasha, lakini waliopata huduma na kukata shauri ya kutumia huduma zile pale pale, waliokuwa na utayari huo walikuwa 4,040.
Tunaomba radhi kwa sehemu ambazo tulikuwa tumeteleza, lakini muangalie kusudio ambalo tulionalo kama mabalozi wa kupinga ukatili. Lakini tunashukuru kwa nafasi ambayo umetupa tena Mheshimiwa Waziri. Tunaendelea na kampeni na tutafanya vizuri zaidi, na tunaanza kuona wadau wameanza kuwa wengi. Kwa hiyo hatuwezi kuacha, kwa sababu si kazi tu ya Mama Samia, ni kazi ya generation yetu ya Tanzania kwenye upande wa maadili, mila na desturi, tukazisimamia na sisi kama vijana tutazifanya.